Parents and authorities in Isiolo County are worried about a new hard drug gaining popularity among the youth there. The parents say after taking the drug, the users avoid food completely and want to drink only sodas. Our reporter Willie Lusige with more.
For a long time, the northern region has been associated with negative stereotypes, including inter-community clashes and raising droughts. Overshadowed by this perception is the existence of cultures whose spectacular diversity will be highlighted in this year's Kalacha Cultural Festival, an event that brings together various communities to share and celebrate their cultural diversity. As the representatives of Isiolo County live to attend the event in Marsabit, it is shocking to find out that the largest percent comprises of ladies with a couple of a few young men, one of them being a Borana movie DJ.
Van Demin kumanit van kore ka van kan kore lafalages. Amepanda van akaenda njenje kufanya nini?
Most of the youths have drowned in drugs and substance abuse.
Kuna dawa ambayo natumai ama I think Kenya mzima ni hapa Isiolo pekee inatumia, inaitwa Kete. Ile dawa ile utafiti imefanyika inaonekana kwamba ni vijana wa Isiolo pekee ndio wanatumia ile dawa.
Makete, a new drug has emerged that comes with what some of the users consider hilarious repercussions.
Hiyo dawa inaitwa Kete ni dawa ambayo ni aina ya poda, ni aina tofauti na unga. Na ni dawa tunaambiwa kwamba vijana wanatumia na inawanyima chakula. Ile kitu ambao wanafanya kutumia dawa wakati wanaweza kutumia dawa hawakuli chakula bali wanatumia soda peke yake. Na hiyo ni mojawapo ya sheria ya hizo dawa, kwamba hawapaswi kukula bali unywe vinywaji kama soda.
This drug is gaining popularity because of its availability and cheapness compared to traditional illicit substances such as heroin and cocaine.
Hii dawa inabidi hutaki joto, hutaki jua, unataka mahali kivuli, unataka vitu baridi baridi ili mwili cool. So vile hiyo mwili inakuwa zaidi, unapata mtu ni kama ako na kibaba, unapata mtu kama amechanganyikiwa.
Apart from being a growing problem for the youth, it is now affecting the underage.
Unatumia soda kwa wingi, unakuta mtoto anatoa jasho, anaoga mara nne kwa mchana moja, usiku anaoga kwa sababu ile jasho anatoa kwa mwili. Unasikia mtu anakimbishwa hospitali na baadaye ako sawa. Unaona mtu anahara damu, anakojoa ya excess. Unakuta mtu mnakaa naye kidogo amebadilika hapa kwa hapa.
The county government has been accused of sleeping on the job even after being told of the main suppliers,
Kana kwamba kuna mama mmoja pale anakaa Kaosh. Yeye ndio mmoja wapo ambayo anasambaza hiyo dawa katika vijana wa Isiolo. Na hiyo ripoti tulifikisha kwa idara ya upelelezi, County Commissioner ako na habari, anamtambua.
promising to curb the menace through introduction of various youth programs.
We are going to set up youth groups, or we find the youth groups that are existing. We give them some money to start, some capital to start businesses so that they become entrepreneurs and do a lot of businesses so that they are not idle. The youth in Isiolo County have strongly been hit by drugs.
Willie Lusige, KTN News.